Habari gani Mtanzania? Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam bana. Kama haujawahi kujua, kuna mitaa ambayo watu wanaishi kwa maisha rahisi kabisa yenye furaha na amani tele. Hapa napozungumza na wewe niko Mwembe Karata. Mwembe Karata, maisha yetu huku ni burudani, furu kujiachia, tunakula kwa bajeti rahisi, tunapendeza kwa bajeti rahisi. Hivi ni nyumbani kwako hapa?
Ndio nyumbani kwangu.
Kwa mteja anakuja nyumbani anakaa, wewe unamsuka.
Namsuka.
Kwa mimi natamani kujua kupendeza kama hivi na mtu anakufuata nyumbani kwako kama hapo hivyo, gharama yake shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Alafu wakishua wakienda kwenye saloni zao wanapigwa 60,000. Mambo ya marejesho vipi?
Ndo habari ya mjini, mambo ya mikopo.
Jamani, ndio maana unasema wanawake sasa hivi mnakufa mapema, mikopo inazidi. Ukikaa umeshika kichwa hapo unawaza mikopo.
Nakopa na najiamini.
Kwa hiyo hapo unakopa mpaka kiasi gani?
Sasa hivi nina mkopo wa 1,800,000. Nalipa 53,000 kila Jumatatu.
We.
Mwanamke kazi. So mkopo unakopa unategemea mwanamume, wanaume hawana hela sasa hivi.
Wewe umeolewa?
Sijaolewa ni? Simekwambia sina mume wala bwana. Sijaolewa na mwanamume simtaki.
Kwa nini tena?
Mwanamume hawana hela.
Kwa unachotaka wewe sasa mpa. Mwanaume basi anataka mwanaume kukuoa aje na kiasi gani? Ameweka mezani, unajua kabisa hapa huyu mwanaume kweli hela ipo.
Akija na hela yake, mshiko anaye, tunaishi.
Kama shilingi ngapi unajua huyu ana hela?
Kama hana hela aondoke zake. Mchezo pesa. Hasa kama ana hela mimi kwangu anafuata nini hapa? Ume wa nini mwanamume kama huyu?
Hautaki. Sio mambo yako.
Simtaki. Sio mambo yangu. Mambo yangu mimi ukiniambia kazi naamka hata saa 8 za usiku naamka.
Na tofauti na kusuka hii kazi ya ususi, kuna kitu kingine ambacho unajishughulisha nacho?
Hiki kazi yangu kusuka.
Kazi yako vichwa, na kwa kweli unajua kuwapendezesha. Huyu dada kapendeza, hajamaliza kusuka lakini kweli kapendeza haswa.
Kweli, basi nayo karibu uje kusuka.
Mimi tutaongea kwa kweli, itabidi niwe mteja wako.
Na ukitaka namba za simu tukugee.
Bwana, wakishua hawezi kuelewa. Yaani wakishua hawezi kuelewa. Haya ndo maisha yetu. Asubuhi na mapema unapata zako utumbo, viazi kwa bei affordable, uswazi, alafu ndo mitikasi mingine inaendelea. Haya ndo maisha ya uswahilini. Wakishua anatoa hivi vitu anatupa. Wao anataka chipsi. Watoto wa uswahilini, haya ndo maisha yetu bwana. Huu ni utumbo, fungu 500.
Muha, kwa nini umekuja kujichimbia Uswahilini bwana?
Hapa kuna vitu vingi kwanza tunazingatia, mfano kama sisi Waha tunaoishi mazingira kama haya. Vyumba kwanza bei rahisi ujue. Yani unaweza ukaiona nyumba kali afu 35,000, 30,000, vile vya kiza vile 20,000, 25,000, si unajua Ndio maana mazingira kama haya sisi tunakuwa tunaishi.
We. Okay.
Unaona kwa ndo hivyo yani. Ndio maana tunapenda kuishi mazingira kama haya.
Okay, kitu kingine ambacho kinakuvutia huku Uswahilini, unaona kabisa mimi huku siwezi kuchomoka kwa namna yoyote ile.
Okay. Kwa huku dada kuna vitu vingi. Mama ntilie buku unakula unashiba. Ukitoa kitu chako labda ukinunua unga wako robo nini, unaenda unachukua hata miguu ya kuku ya shilingi mia ngapi, 200 200. Unatoa kitu mwenyewe, maisha yanaendelea.
Na miguu ya kuku safi.
Baridi tu, utumbo safi tu yani, yani fresh kabisa yani.
Utumbo.
Mixer unaweza ukaamua ile ile miguu muda mwingine ujue watu wana iroast ile.
Okay.
Ile inarostiwa ile muda mwingine unatoa kitu fresh kabisa, dona liloshiba ni fresh yani, maisha yanakuwa yanaenda hivyo, ndo maana.
Toa kitu kizito. Sotojo fulani hivi. Okay. Burudani gani bwana inapatikana huku Uswahilini?
Huku si unajua mambo ya Uswahilini dada. Yani hapa ngoma ngoma hizi, iwe night iwe mchana, fresh tu yani hapo kinachezeka, kinachezeka yani huko ndo usiseme, huko ndo usiseme kangamoko huko.
Okay. Mambo ya vigoma, madera, vijora. Mambo mnayoyapenda.
Yani huko ndo usiseme mambo hayo, Unaona, yani hivyo yani kabisa.
Sawa, sasa mi nataka kujua kwa biashara ambayo wewe unaifanya Muha ya kukopesha kwa huku Uswahilini, hawakutani na Waswahili wanakuletea ubabaifu kwenye malipo?
Yeah. Okay. Biashara zetu hizi imani. Yaani tunaweza tukakutana kama hivi, sikujui unijui. Ila ukishaniambia tu bwana hela yako utakuwa unaikuta hapa dukani hapa. Mimi nakupa ujue kitu. Alafu mimi sijui unaishi wapi yani.
Okay.
Kwa hiyo biashara zetu imani. Nakupa mimi naondoka zangu. Kesho nakuja kuulizia wewe yule dada aliyosema sijui nini na nini kaacha hela yake hapa. Ukiacha sawa, usipoacha namshukuru Mungu.
Yani ndio hivyo yani.
Lakini nimesikia nyie Waha mna uchawi mpaka Bukujero, au so ndo sababu mnajiamini sana?
Hapana, yani imani sana. Yani mara nyingi sana kwenye biashara hizi hatutegemei hivyo. Yani tunakuwa na imani tu kwamba bwana, hii biashara hii mimi nampa mtu kwa jinsi nilivyomwamini, naamini naye ataniamini kama nilivyomwamini mimi.
Kweli.
Ndio imani tunayokuwa nayo sisi.
Umewahi kutapeliwa?
Hizo zinatokea.
Unafanyaje?
Unamshukuru Mungu.
Kweli?
Kwa sababu ujue hii biashara yetu inakuwaje? Tunafanya kitu cha 2000 tunakifanya shilingi 4000. Ikiwezekana tunafanya kabisa shilingi 5000. Lengo ni kwamba anapokuwa amekudhulumu mtu mmoja, ile 2000 mbili uliyoiongeza kwa wale watu sita ije ifidie yule aliondoka.
Unafidia. Okay.
Yani ndo akili tunayoitumia hiyo.
Okay.
Lakini ukinunua 10,000 afu ukaja ukamkopesha 12,000, wakiondoka wawili, wewe una kitu tayari ulishakula mpaka msingi ujue. Ndo hivyo inavyokuwa.
Sawa basi, mimi naamini kwa sababu wewe uko Uswahilini, nyimbo zinazochezeka sana Uswahilini ni nyimbo za singeli.
Yeah.
Hebu mimi niimbie singeli yoyote ile ambayo inakuja akilini kwako kwa haraka haraka unayoijua.
Ndio. Bwana, mbona uko unanipeleka mbali afu sio vitu vyangu hivyo mwanangu, mambo ya singeli.
Ya, tumalize na hii.
Jinsi ninavyompenda ami, aha, na kama mapenzi bado, jua nitayaongeza ami, au sio hivyo eh?
Aha. Aha, nasema kamwambie. Aha.
Aha. Au baridi dada, baridi.
Safi sana. Nashukuru sana.
Haina noma dada, haina noma.
Sawa.
Shukrani, karibu ni kwetu.
Haya. Asante sana. Bwana, tumefika hapa kwenye mambo yetu ya udambwi udambwi, miguu ya kuku, vipaja, kichwa, utumbo, yani yale masapta sapta ya Uswahilini ya chombeza chombeza. Bila haya Uswahilini hujafika. Wakishua hawezi kuelewa kwa sababu hajawahi kula kichwa cha kuku. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzima?
Shwari.
Hongera kwanza kwa biashara na kuendelea kuipambania biashara kama kijana.
Asante sana.
Hebu mimi nipe experience ya biashara yako bwana. Unapata wapi mzigo kwanza, miguu ya kuku, vichwa? Unapata wapi ndugu yangu?
Sisi tunanunua sokoni kuku mzima. Tunakuja na mkatakata wenyewe kama kawaida.
Wateja wako ni wateja wa aina gani? Kwa sababu ile eneo tumeambiwa ni eneo fulani la Uswahilini sana. Wateja wako sio wale naomba alafu nitakuletea hela baadaye.
Hamna hiyo. Uswahilini lakini sio kama wanavyofikiria wao yani. Toa hela unachukua mali unaondoka.
Bila kutoa hela.
Huwezi kupata mali.
Au kopeshi.
Utakopesha sokoni utaenda kuchukulia nini?
Au honge anakuja mdada mzuri bwana nitie kipaja hapo mimi nikatoe kitu.
Kuonga kwa mwanaume kitu cha kawaida. Mwanaume yote lazima aonge.
Bwana, niambie experience ya kufanya biashara maeneo kama haya Uswahilini kama hivi. Nipe experience yako. Anakuuliza kwanza mteja, firigisi umekausha?
Firigisi, mwambie atoe huyo.
Ehe.
Biashara bwana huku mtaani kama hivi unavyoona, unaangalia sehemu yako inakufaa, unaweza kuanzisha mambo yakawa vizuri kabisa. Unamwomba Mungu.
Bwana, kwa mfano kama wewe ulianza hii biashara na msingi wa shilingi ngapi?
Kama mimi, msingi siku zote unakuwa sio mpaka uwe na mihela kibao. Msingi unaanza mdogo, ukikua na wewe ndo unapandisha mambo yako yanakaa vizuri.
Hebu kwa motivate vijana sasa na wenyewe waanzie walipo. Akiwa na shilingi ngapi anaweza akafungua biashara kama hii akaanza na miguu ya kuku, vipaja, vinini?
Biashara hii mbona ya kawaida tu, ila unatakiwa uandae vifaa. Issue sio msingi, issue vifaa vya kutendea kazi na unaangalia jinsi gani vifaa vyangu utakuwaje, meza nini, alafu msingi bei rahisi, kwa sababu huwezi kuanza na kuku wengi wakati we bado hujakuwa mwenyeji wa mitaa hiyo.